Bana, mambo vipi mwanamichezo? Mechi ya Young Africans dhidi ya JKT Tanzania imemalizika na mwamuzi akipuliza kipenga cha mwisho, Young Africans wakivuna alama moja, JKT wakivuna alama moja baada ya dakika zote 90 kutamatika bila bao. Lakini kwenye hizo dakika 90 kuna bao ambalo lilikuwa linahusiwa limefungwa na Joseph Guede. Kwa macho ya kawaida unahisi ni goli, lakini baada ya picha za marejeo zikaonyesha lile sio bao halali. Afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe akiendelea kutamba kuelekea kuchukua ubingwa wao wa 30 katika tangu historia wanacheza ligi kuu Tanzania Bara, lakini kwenye mahesabu wamebakisha alama 11 pekee ambazo ni mechi tatu za ushindi na sare mbili. Wakishinda mechi nne basi wanakuwa wamejihakikishia kuchukua kombe lao la tatu kwa mara ya tatu mfululizo. Baada ya mchezo kutamatika, Ali Kamwe amesema lile ni bao halali lililofunga Joseph Guede, mpira uligonga nyavu za juu ndipo karudi chini, lakini ulipogonga chini haukudunda ndani ya goli, ndipo mpira ukarejea ndani. Kwa hiyo lile lilikuwa ni bao halali, lakini Young Africans wamenyimwa, kwa mujibu wa afisa habari wa Young Africans ambaye anadai ya kwamba mpira uligonga nyavu za juu. Baada ya kugonga nyavu za juu mpira ukadunda ndani, lakini tunafahamu kupitia goal line technology mpira kwa sasa inabidi uvuke ule mstari wa goli kwa chini, lakini pia kama ni basi ni kwa juu usigonge ule msambaa wa panya. Ukigonga pale na maana ugonge kwa nyavu, lakini kama ungegonga juu basi usingeweza kurejea ndani tena. Basi lile tuna baada picha za marejeo, kila mtu ameweza kutazama na kushuhudia kwamba lile sio bao halali kwa Young Africans. Mahesabu makubwa kwa sasa amebakisha ni kwamba wanapiga mahesabu, wakishinda mechi nne zilizosalia za ligi kuu Tanzania Bara watakuwa mabingwa kwa mara ya tatu mfululizo, lakini utakuwa ni ubingwa wao wa 30 katika kabati la Young Africans. Ni msimu bora chini ya kocha Miguel Gamondi baada ya msimu uliopita kucheza fainali ya kombe la shirikisho. Msimu huu wamefika nusu fainali, lakini pia wameonyesha kiwango bora, wamecheza na timu bora ambayo ilikuwa tishio, lakini wananchi wakawa tishio zaidi ya Mamelodi Sundowns ambayo walicheza nayo. Mechi zilizosalia sasa ni mahesabu makali, wananchi wanahitaji kushinda mechi nne ili waweze kuvuna ubingwa wao kwa mara ya tatu mfululizo, huku wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakiwa wamejikatia tamaa. Hata bosi na rais wa heshima ya Simba Sports Club Mohamed Dewji ameshawapa tayari Young Africans ubingwa kwa msimu huu wa 2023 2024. Unahisi wananchi kwa alama 11 zilizosalia watashindwa kuzipata na kuweza kupoteza ubingwa wao kwa mara nyingine tena msimu huu? Lakini kumbuka ndio mabingwa watetezi mara mbili mfululizo.